Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan, marhaba limushahidi qanatina qanat Brother Yahya. Karibuni sana wale ambao wamehudhuria katika channel yetu, channel ya Brother Yahya. Ana Yahya Ishaq, muallimu al-lughati al-arabiyya fi dawlati Tanzania, Sharq Afriqiya. Mimi jina langu ni Yahya Ishaq, mwalimu wa lugha ya Kiarabu katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki. My name is Yahya Ishaq, the teacher of Arabic language in Tanzania country. You are welcome all in our lesson number 5. Mnakaribishwa wote katika somo letu namba 5. Somo letu leo litakuwa na kichwa cha habari na anwani inayosema al-usra. Al-usratu. Somo letu leo kichwa chake cha habari kitakuwa ni al-usratu. Katika al-lughatu al-arabiyya, al-usratu maana yake ni familia. Al-usratu, familia. Al-usratu, the family. Al-usratu, it means family. Al-usra, family. You say al-usratu or al-usra, family, familia. If you want to learn Arabic language or another language, the first thing you want to know, you're supposed to know about the names of members of family. The names of members in the family. Kitu cha mwanzo kama unajifunza lugha yeyote ile, iwe Kiarabu au lugha nyingine yoyote, kitu kizuri sana cha mwanzo kabisa kujifunza baada ya salamu ni kuwajua members wa familia, kuwajua wale watu ambao wanahusika kwenye familia. Dada yako utamuitaje? How can you call your sister in Arabic? How can you call your father in Arabic? How can you call grandfather in Arabic? Katika lugha ya Kiarabu, dada yako utamuitaje? Mama yako utamuitaje? Babu yako utamuitaje? Na wengine wasiokuwa hao. So let's learn how to call the father, how the father is called, how the father is called, how the mother is called in Arabic language. طيب, al-usratu, the family, familia. Tunajifunza leo familia. Al-usratu, familia. Kwenye familia kuna watu wengi. Kwenye familia kuna watu wengi, tunapaswa kuwajua. Acha leo tuwajue hao wachache, insha Allah masiku yanayofuata tutajifunza wengine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-usratu, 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 familia, the family. Al-usratu, the family, familia in Swahili language, familia. Number one, al-jaddu, al-jaddu, babu. Al-jaddu, babu. Babu in Arabic language is called al-jaddu. Al-jaddu, babu. In English language, al-jaddu, grandfather. Al-jaddu, grandfather. Al-jaddu, babu, au al-jaddu, grandfather. So if you put al, you see al. If you put al, you say al-jaddu, grandfather. And you can remove al, alif and lam. You can remove this al and you say jaddun. If you remove al, you say jaddun. You put dhammatain hun. You put dhammatain hun. Yani you put dhammatain here. And then you read jaddun. So you can say al-jaddu, it means grandfather. And you can say jaddun, It means grandfather. Without al. You can say with al jaddu, and you can say without al jaddun. Jaddun, al jaddu. Jaddun, al jaddu. If you put al, you say al jaddu without dhammatain. You cannot say al jaddun. No. Al jaddu or jaddun with dhammatain. Kwa Kiswahili, al-jaddu ni babu. Kwenye Kiarabu tuna matamshi mara mbili. Unaweza ukalisoma hili neno kwa kuweka alif na lam. Al tunaita alil muarrifa. Unaweza ukazisoma bila kwa kuweka alif na lam, al, na unaweza kulisoma neno hili bila ya kuweka alif na lam. Na hii ni nukta muhimu naitaja kwa sababu masomo yanayofuata yanategemea sisi tuiondoshe hii alif na lam. Kwa hiyo ikiwa utasoma pamoja na alif na lam utasema aljaddu, maana yake ni babu. Na ikiwa utaondosha alif na lam, badala yake utaweka dhammatain huku mwisho, utasoma jaddun, babu. Kwa hiyo aljaddu au jaddun, babu. Alhasil, kwenye lugha ya Kiarabu babu anaitwa aljaddu au jaddun, babu. In Arabic language, when we want to say grandfather, we say al-jaddu or we say jaddun. Is that okay? Good. Namba mbili, al-jaddatu. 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 And this also, you can read this word with alif and lam or without alif and lam. If you read it with alif and lam, you say al-jaddatu. And if you want to read it without alif and lam, you say jaddatun. Jaddatun. Al-jaddatu, it's grandmother. Bibi. Al-jaddatu, bibi, grandmother. Bibi anaitwa aljaddatu. Ukitaka kulisoma neno hili pamoja na alif na lam utasema aljaddatu, bibi. Ukitaka kulisoma bila ya kuwepo alif na lam utasema jaddatun, bibi. Understood? Yes. Namba tatu, al-abu. Al-abu, baba. Al-abu, baba. Al-abu, the father. Al-abu, father. You can read this word with alif and lam, al-abu, or without alif and lam, abun. When you read it without alif and lam, you say abun. You put dhammatain here. Abun. Neno hili pia una uwezo wa kulisoma pamoja na alif na lam ukasema al-abu, litamaanisha baba, na una uwezo wa kulisoma bila alif na lam ukasema abun, linamaanisha pia baba. So we said al-jaddu, its grandfather, al-jaddatu, grandmother, al-abu, baba. Al-jaddu, babu, al-jaddatu, bibi, al-abu, baba. Al-ummu, al-ummu ni mama. Al-ummu, mama. Neno hili pia una uwezo wa kulisoma pamoja na alif na lam ukasema al-ummu, na una uwezo wa kuondoa alif na lam ukasema ummun. Ummun, it means mama, inamaanisha mama. I said that al-ummu is mother. Al-ummu, mother. It means this word in Arabic language means, in English language means mother. Al-ummu, mother. You can read this word for putting alif and lam, al-ummu.
And you can read this without putting alif and lam. You can say ummun, ummun. طيب, number 5, al-ibnu, al-ibnu. You can read this al-ibnu and al-ibnu. Al-ibnu is most correct. Ni sahihi zaidi kusema alibnu, alibnu, alibnu. Alibnu maana yake ni mtoto wa kiume. Kwenye familia yule mtoto wa kiume anaitwa alibnu. Alibnu ni mtoto wa kiume. You can read this word vile vile with putting alif and lam. You can say alibnu, or without it you say ibnun. Unaweza ukalisoma neno hili kwa kuweka alif na lam ukasema alibnu, na una uwezo mkubwa wa kulisoma hili neno bila kuweka alif na lam ukasema ibnun. Alibnu, it means the son, the son. Alibnu, it means the any son, son. It's son or son. You can say my son, oh my handsome son. Son. Not son ashamsu, no. Son that you can say my son, my son, mtoto wangu, mtoto. Alibnu, it's son, mtoto. Alibnu, mtoto. You can say alibnu and you can say ibnun without alif and lam. Alibnu or ibnun. Unaweza kusema alibnu na unaweza kusema alibnu. Unaweza kusema alibnu au unaweza kusema ibnun vile vile. Hakuna matatizo katika hilo, na zote maana yake ni mtoto wa kiume anaitwa alibnu or ibnun. Number 6, alibnatu. Alibnatu, daughter. Alibnatu, daughter, mtoto wa kike kwenye familia anaitwa ibnatu. Ibnatu, alibnatu. Na unaweza ukalisoma ili neno with alif and lam. Alibnatu with alif and lam. You can read this word with alif and lam, alibnatu. And you can read this word without alif and lam. You say not ibnatu. You say ibnatu or bintun. Ibnatu or bintun. You say ibnatun or bintun. There is two type of reading this word without alif and lam. The type number one, you can say ibnatun. Number two, you say bintun. It means the daughter. Narudia maelezo kwa Kiswahili. Alibnatu maana yake ni mtoto wa kike, binti, mtoto wa kike kwenye familia. Neno hili ukilisoma kwa alif na lam linasomwa alibnatu, alibnatu, linasomwa alibnatu. Ukilisoma bila ya alif na lam utasema kuna namna mbili za usomaji, utasoma ibnatun au utasoma bintun, na bintun ndiyo ambayo inasomwa sana na inajulikana sana. Alibnatu, ibnatun au bintun, the daughter. طيب, number 7, ana. Ana, it means me, I am. Ana, mimi. Ana. Katika darasa lililopita mnakumbuka ukiulizwa kaifa haluka, kaifa haluka anta, kaifa haluka, you, how are you? You say ana, yani I am, ana maridun, I am sick. Katika somo lililopita ana maana yake ni mimi. Kwenye somo lililopita ulikuwa ukiulizwa kaifa haluka, unasema ana maridhun, mimi ni mgonjwa. Ana, it means I am, me, it means me. And this word is used by man and And woman too. Man can say ana and woman can say ana. Sote sisi tunatumia neno ana. Mwanaume anasema ana na mwanamke pia anasema ana, akimaanisha mimi. Ana maana yake mimi. Al-akhu, number 8, al-akhu. Al-akhu maana yake ni kaka. Kwenye familia kunakuwa na kaka. Kaka anaitwa al-akhu. Al-akhu. Na neno hilo unaweza kulisoma na alif na lam ukasema al-akhu, na unaweza ukaondoa alif na lam kule mwisho ukaweka dhammatain ukasema akhun. Akhun maana yake kaka. Al-akhu, it means brother. Al-akhu, it means brother. This word, you can say it, you can read this word with putting alif and lam, al-akhu, and you can read this word without putting alif and lam. You say akhun for putting dhammatain here. Akhun, akhun, it means kaka. Al-akhu, akhun, kaka. طيب. Al-ukhtu, al-ukhtu, al-ukhtu maana yake dada. Al-ukhtu maana yake dada. Katika lugha ya Kiarabu dada anaitwa al-ukhtu. Ukitaka kusema dada kwenye lugha ya Kiarabu unasema al-ukhtu. Unaweza ukaweka alif na lam ukasema al-ukhtu, na unaweza ukaweka ukatoa alif na lam ukasema ukhtun. Ukhtun, dada. Al-ukhtu, it means in English, it means sister. In English, al-ukhtu, it means sister. You can read this word by putting alif and lam. With putting alif and lam, you say al-ukhtu. And you can read this word without putting alif and lam. You say ukhtun, ukhtun, with putting dhammatain here. Ukhtun. So let's read the lesson. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-usratu, familia, family. Al-jaddu, babu, grandfather. Al-jaddatu, bibi, grandmother. Al-abu, baba, father. Al-ummu, mama, mother. Alibnu, mtoto wa kiume, son. Alibnatu, mtoto wa kike, daughter. Ana, mimi, I am or me. Al-akhu, kaka, brother. Al-ukhtu, dada, sister. Au unaweza kusoma jaddun, jaddatun, abun, ummun, ibnun, ibnatun, ana, akhun, ukhtun. So you can read it al-jaddu, al-jaddatu, al-abu, al-ummu, al-ibnu, al-ibnatu, ana, al-akhu, al-ukhtu. Or jaddun, jaddatun, abun, ummun, ibnun, ibnatun, ana, akhun, ukhtun. Leo kwa idhni ya Allah tunasimama hapa. Don't forget to subscribe to our channel because that will help us so much. لا تنسوا الاشتراك بقناتنا، قناة Brother Yahya، لأن ذلك يساعدنا كثيرا في النشر والانتشار. جزاكم الله خيرا والسلام.